Unaniamini?
Ndiyo.
Basi jua chochote kitakachotokea au utakachosikia kuanzia leo kuhusu mimi ni kwa ajili tu ya upendo wangu kwako. Kila nilichofanya nilifanya kwa ajili ya mapenzi yangu kwako. Nakupenda sana.
Mbona kama unanitisha tena? Kuna nini?
Hamna kipya cha ajabu utakachosikia.
Sasa mbona unaongea kama umeua mtu? Hebu niambie ukweli, kuna nini ulichofanya huko kinachokunyima amani?
Hamna hata.
Sasa mbona hivi?
We jua nakupenda sana.
Basi naomba tukale kama unanipenda.
Sijisikii kula kweli.
Naomba ukale hata vijiko viwili kama unanipenda kweli.
Mambo Jessica.
Safi, mzima we Frenki?
Mi mzima wa afya, mbona umepotea hivyo?
Ah, majukumu tu, hamna jipya hapa mjini.
Yapo, labda kama hutaki kuniambia. Huwezi kupotea hivi hivi siku zote mjini bila kitu.
Nilikuwa na mitihani tu.
Jessica, hiyo mitihani haiishi tu.
Kweli Frenki?
Au rafiki yangu umepata shemdarling mpya hunipi taarifa. Mi nipo tu hapa najichekesha.
Hamna bwana Frenki, kweli nilibanwa na masuala ya mitihani tu. Si unajua masuala ya oral exams.
Mtihani unanikera sana ule. Mtihani wa dakika 5 tu lakini unahitaji usome semista yote.
Acha tu.
Okay, tuachane na mambo ya shule sasa. Vipi mambo mengine?
Nashukuru Mungu mimi nipo salama.
Ushakula?
Bado.
Okay, agiza basi.
Na wewe nikuchukulie nini?
Matunda. Yaani tunda wanalojua kuzidisha ni tikiti tu.
Si ndo tunda la bei rahisi?
Kwa kweli.
Okay, Frenki, mimi natafuta chumba.
We Jessica, unataka kumuhama dada yako?
Ndiyo Frenki, naona kama namnyima uhuru wake.
Sasa hayo makazi mapya, una uhakika wa ulinzi dhidi ya yule jambazi wako?
Jambazi wangu?
Ndiyo, si mchumba wako?
Frenki, sijui unawaza nini wala unadhamiria nini, ila unajua vizuri Gideon anachonifanyia, kiasi kwamba sitamani kukumbuka chochote kinachomuhusu.
Okay, nisamehe kama nimekukosea, lakini la muhimu ni kuhusu swali langu.
Sasa swala la ulinzi, yeye atajuaje nilipohamia wakati mimi sina mpango wa kumtaarifu?
Jessica, dunia sasa hivi ni kijiji na Dar es Salaam ni kitongoji. Sasa kama kuna mtu anakufuatilia ni rahisi kukupata. Itamchukua muda lakini atakupata tu. Kwa hiyo lazima uwaze juu ya hilo.
Sasa Frenki, mimi sitakuwa na maisha yangu, nitakuwa namwaza tu mtu kila siku, atanifanyaje?
Ndo hivyo, lazima uwaze kama mtu kashadhamiria kukuua kweli.
Hamna, alitamka tu.
Sawa, vyovyote utakavyoamini, ila na hicho chumba ushakipata.
Bado hata madalali sijawaambia.
Kwani una mpango wa kukaa wapi?
Maeneo yote yale karibu na chuo ili nipunguze gharama za nauli.
Ni vizuri kuzingatia hilo.
Maisha yanazidisha makali kila siku.
Sasa sikia, mimi nina ombi moja.
Ombi gani?
Natafuta chumba pia, kama unaweza waambie hao madalali watutafutie wote wawili. Mimi sitaki kurudi nyumbani saa hizi, nataka nianze maisha yangu.
Wewe unataka wapi? Namaanisha mitaa gani?
Kokote kutakapokuwa na sifa za chumba ninachokitaka mimi.
Sifa gani?
We ndo dalali?
Mimi si ndo naongea na madalali?
Mimi nataka chumba na sebule kinachojitegemea kila kitu, kuanzia choo, umeme na maji.
Basi mwenzangu utakuwa na hela.
Kiasi tu.
Sawa, nitawataarifu nikiwapata.
Unajua nini, haya mambo ya kushare sometime yanaboa. Kuna mwenzetu tupo naye pale akikuhadithia vimbwanga vinavyomkuta huko kwake hadi anapachukia, wakati kodi kalipa mwenyewe.
Yaani saa nyingine heri hata maji. Hilo swala la umeme hilo ndo pasua kichwa. Unajikuta muda mwingi upo chuoni na wala ndani huna vitu vingi vya umeme vya kutisha, lakini kila baada ya wiki unachanga umeme.
Na mnachanga shingapi?
5,000.
Ina maana kwa mwezi ni 40,000.
Ndiyo, na huwezi amini, sasa hivi sipo, lakini bado napigiwa simu za umeme.
Sasa hivi ulipe umeme umlipie nani anaishi hapo? Au umeacha taa wazi?
Amna, kila kitu kipo ofu. Nimewaambia sitoi. Kama wananikatia, wanikatie tu.
Hayo mambo ndo siyataki sasa.
Ngoja, nikipata tu namba za madalali, itabidi niwape mazingatio.
Utafanya la maana. Oya, Teddy.
Nini tena Hibla? Kwani huoni watu tuna haraka?
Haraka hiyo kwio, unaenda wapi hadi uwe na haraka hivyo? Sababu najua chuo kimefungwa, huwai darasani wala nini.
Kwani ulisikia maisha ni shule tu au kusoma? Watu tuna maisha mengine zaidi ya hayo.
Okay, tuachane na hayo, sababu hayo yote hayanihusu, na samahani kama nitakuwa nakuchelewesha.
Usela na ugentleman wapi na wapi? Hebu acha hizo. Hata upendezi, niambie ulichoniitia bwana.
Mimi nilitaka tu kukuuliza, mbona simu zangu hupokei wala meseji zangu hujibu? Shida nini?
Hamna shida yoyote, ila ni kwamba tu huwa inaita muda sipo na mara nyingi huwa sina salio.
Ya kweli hayo Teddy, si uniambie tu kama kuna shida yoyote tuisovu.
Ibla, hamna. Hebu nisikie tena. Hamna. Sasa wewe kwa mawazo yako, nitakuwa na shida gani na wewe hadi niache kukupokelea simu?
Okay, yaishe, ukweli unaujua mwenyewe. Vipi tunaweza kuonana siku mbili hizi sababu Ijumaa naondoka?
Tuonane na nani? Mimi nionane na wewe? Haiwezekani.
Mbona unaongea kama uelewi kinachoendelea mshikaji wangu? Hii haitakuwa mara ya kwanza mimi na wewe kukutana na kufanya yetu, acha kujifanya uelewi.
Sio najifanya sielewi, ila jua ile siku nilivyotoka kwako, niliacha kila kitu pale pale na kusahau kila kitu, kila kilichotokea sina kumbukumbu yoyote mwenzio. Na ningekushauri pia wewe ujisahaulishe ili kujirahisishia maisha, sababu Teddy hata kaa harudi maishani mwako.
Kwa hiyo hayo ndio maneno ya kuniambia baada ya kumaliza shida zako eh?
Sio maneno, ndo ukweli.
Poa bwana, maisha ni haya haya, tutakutana siku nyingine.
Sawa, nikutakia safari njema.
Poa, haina noma, msalimie umpendaye.
Zimefika.
Unajifanya mjanja lakini poa tu, labda usiingie kwenye 18 zangu.
Jairus, unaweza kunisindikiza hostel? Kuna vitu vyangu niliacha kule nikamalizie.
Uko serious kweli? Unataka twende saa hizi? Tungoje kesho bwana.
Kesho ni siku ya kwenda mjini kununua vitu nilivyoagizwa na mama na kupanga. Kumbuka kesho kutwa nina safari.
Hivi serious, kesho kutwa unaondoka unaniacha mwenyewe hapa nyumbani?
Ndiyo Jairus, muda umeisha na siku sio nyingi matokeo yanatoka. Yakitoka tu tunaanza harakati za kuomba intern. Huu ndio muda wa kwenda nyumbani.
Unajua mi siwezi kwenda kwetu hadi matokeo yatoke. Kwa nini tusisubiri wote hadi yatoke? Ukaomba intern wakati unasubiri majibu ya intern ndo uende nyumbani.
No, nitabaki na muda mchache sana wa kwenda nyumbani. Heri niende saa hizi.
Sasa kwani unaenda kufanya kipi cha maana huko nyumbani hadi utake muda mwingi hivyo? Sieri niongee na baba yangu aongee na rafiki zake, tunaweza tukapata sehemu ya kujifunza na kupata pesa pia.
Jairus, nahitaji kwenda nyumbani kuwasaidia wazazi wangu kazi.
Kazi gani Bahati? Sababu kwenu unapafahamu kuna wafanyakazi. Sio kwamba usipokuwepo kuna kazi zinawalemea wazazi wako.
We huelewi tu, lakini tunaweza tukaenda wote nyumbani, watakupokea.
Hapana, asante. Kama wewe umeona huwezi kubaki na mimi mpaka majibu yatoke, ukaona heri uende kwenu kuliko kunipa huo muda wako mchache, ni sawa. Mi nitabaki mjini, sihitaji kwenda kokote.
Usiseme hivyo bwana.
Hapana, usijali, haya mambo hayafosiwi. Natumai siku moja utapata mtu ambaye atakuwa na thamani ya muda wako.
Jairus, umeanza.
Uko tayari twende huko hostel?